Jina langu naitwa Lazaro Jacob John Don Twange, mimi ni mkuu wa wilaya ya Babati, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi wenzangu wa wilaya ya Babati, tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na kipekee niwatakie wote heri ya mwaka mpya. Wananchi wenzangu wa wilaya ya Babati, tukijaliwa kuamka salama, kesho tarehe 8 mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 ni siku ambayo serikali imepanga shule zote za msingi na sekondari zitafunguliwa rasmi. Naomba niwataarifu kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan tayari imekwisha tuwezesha kuwa na miundombinu bora ya kuwezesha kupokea wanafunzi wa shule za awali kwa maana ya chekechea, shule za msingi kwa maana ya darasa la kwanza na wanaoendelea, na shule za sekondari kwa maana ya kidato cha kwanza na wanaoendelea. Wilaya ya Babati kama mnavyofahamu, tunazo halmashauri mbili, halmashauri ya wilaya ya Babati na halmashauri ya mji wa Babati. Tunazo shule mpya mbili za sekondari na shule mpya mbili za msingi ambazo kwa mujibu wa mwongozo zina madarasa pia ya awali. Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Babati tunayo shule ya Mekiroi, shule mpya kabisa ambayo iko kata ya Magugu, kijiji cha Magugu, lakini tunayo shule mpya ya sekondari ya Secheda Sekondari ambayo iko kwenye kata ya Secheda, tarafa ya Bashnet. Upande wa halmashauri ya mji wa Babati tunayo shule ya sekondari ya Koroli, sekondari mpya kabisa, na tunayo shule ya msingi Queen Sendiga iliyoko pia kwenye kata ya Maisaka, shule mpya kabisa. Pamoja na shule hizo mpya nne, pia tunayo miundombinu ya madarasa kadhaa ambayo ni mapya yamejengwa na mengine yamekarabatiwa. Lakini tumejiandaa vizuri kwa kuwa na viti na meza vinavyotosheleza kwa maana ya sekondari, lakini kuwa na madawati pamoja na viti na meza kwa watoto wa chekechea vinavyotosheleza. Naomba nitoe wito kwa wazazi na walezi, kila mmoja amchukue mtoto mwenye sifa ya kwenda chekechea apelekwe chekechea, mtoto mwenye sifa ya kuanza darasa la kwanza apelekwe darasa la kwanza, na wote waliochaguliwa na kuelekezwa kwenda kwenye shule kwa ajili ya kuingia kidato cha kwanza wapelekwe huko. Miundombinu safi, salama na ya kisasa imeandaliwa, walimu wenye ari na shauku kubwa ya kupokea wanafunzi kwa ajili ya kuwafundisha na kuwalea wako tayari. Mzazi, mlezi, jamii, hakikisha tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024, yaani kesho, mtoto yoyote mwenye sifa za kwenda shule amepelekwa shule. Viko visingizio vingi kwetu sisi jamii: mtoto hana viatu, mtoto hana daftari, mtoto hana uniform. Weka visingizio pembeni, mtoto apelekwe shuleni. Baada ya wiki moja, tutakapofika sasa wiki inayoanzia tarehe 15 Januari 2024, utaanza msako wa serikali, nyumba hadi nyumba, mtaa mtaa, kitongoji kwa kitongoji, kijiji kwa kijiji. Mzazi mlezi, epuka usumbufu, epuka kukamatwa kwa kumpeleka mtoto wako shule. Zoezi na takwa la kupeleka mtoto shule si takwa la hiari kwamba nataka au sitaki, ni takwa la lazima. Mtoto ni mali ya Jamhuri. Tunaandaa kizazi cha sasa kilicho bora na kizazi cha baadaye. Peleka mtoto shule. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka mazingira rafiki sana kwa watoto wa shule kusoma. Ameondoa ada, amewekeza fedha nyingi sana kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu, ameboresha maslahi ya walimu na jamii nzima na watumishi wote wezeshi kwa ajili ya kuendesha taaluma. Ushindwe wewe tu mzazi mwenzangu na mlezi mwenzangu, peleka mtoto shule ili uepuke usumbufu ambao unaweza ukakukumba bila ya sababu. Na kwa watumishi wenzangu, walimu na watu wengine, tutengeneze mazingira wezeshi ya kupokea wanafunzi, tupunguze urasimu usiokuwa wa lazima na usumbufu usiokuwa wa sababu na kero ambazo zinaweza kuanza kukatisha tamaa wazazi. Tuwe tayari kutoa mazingira wezeshi ili watoto na walezi waone shuleni ni sehemu salama, sehemu rafiki ya watoto kusoma na kulelewa. Na watoto wakifika tarehe 8 ni maana yake tunafungua shule, tunaanza kusoma. Porojo na mizunguko mingine, muda hauko upande wetu, tunaanza kusoma kesho. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tukutane madarasani Kesho tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.